Ya hivi sasa tunakaribia kabisa kwenye hospitali ya Uhuru, ambapo huko mpiga picha yangu atakuonyesha tukifikia hospitali hiyo namna ambavyo hayati Dr. John Magufuli kupitia Uhuru sherehe ama maadhimisho ya sherehe za Uhuru akasema hapana, ngoja tusogeze huduma za afya kwa wakazi wa Chamwino, ngoja tusogeze huduma za afya kwa wakazi wa karibu na Chamwino, ikiwemo wilaya ya Kongwa, waje wapate huduma karibu hapa, si kukimbilia kwenda kupata huduma umbali mrefu katika hospitali ya Benjamin Mkapa ama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma maarufu kama General. Na uhuru huo ambao unaweza kusema ni kama uhuru uliokuwa ni mara mbili hivi, kwa maana ya sherehe ambazo zilipaswa zifanyike kwa mara mbili. Yeye akasema hizo fedha zielekezwe kwenye ujenzi wa hospitali hiyo iliyogharimu hadi kukamilika kwake zaidi ama takriban bilioni 3 hivi na milioni 600. Unaona hapo namna watu wanavyoaga, sikia salamu hizo. Baba Kalale mkombozi wetu, ni maneno yanayosikika kutoka kwa baadhi ya wakazi waliojitokeza hapa kuja kuaga kumwaga japo kutokea humu humu barabarani, wakitambua fika kwamba ataenda kuagwa kwenye viwanja vya Jamhuri pale, namna ambavyo na wao wanasema sasa tuagie tu huku huku, pengine hawatopata fursa na mambo mengine yaendelee. Lakini ikumbukwe kwamba tarehe ya leo ilitangazwa kuwa itakuwa ni mapumziko ili Watanzania wapate nafasi ya kumwaga mpendwa wao. Na picha hiyo na kuonyesha hospitali ya Uhuru yenyewe ipo karibu kabisa na barabara kuu ya Dodoma Morogoro, ambapo alisema anataka hospitali hii ijengwe barabarani kabisa, na mwanzo ilikuwa imepangwa ijengwe yapata kilomita 5 kutoka hapa barabara kuu, lakini sasa hivi ipo mkabala kabisa na barabara kuu na hii endayo Dodoma mjini na kuelekea Morogoro. Yeye akasema hapana, tujenge karibu ili Watanzania vile vile wawe wanaiona, wale wanaosafiri wawe wanashuhudia matunda ya uhuru wa Tanzania. Na kweli azma hiyo ikatimia kwa kujengwa kwa hospitali hii ya Uhuru ambayo ipo barabarani kabisa. Akisema na pengine japo hatuombei yawe yanatokea mabaya barabarani, asema inapotokea sasa hayo mabaya yametokea, ajali za hapa na pale, iwe ni rahisi kuwakimbiza hapo wa majeruhi labda wakimbizwe hospitalini kwa urahisi zaidi. Ni makundi ya watu mbalimbali waliojitokeza barabarani, ikiwa wanaonekana wanapunga mikono yao hapo na vilio vikiwa vinasikika kwa mbali, wakiwa wanajitokeza kuaga mwili wa hayati Dr. John Magufuli namna hiyo. Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, kando na hospitali hiyo ya Uhuru ambayo imejengwa hapa katika wilaya ya Chamwino, na vile vile kuna hospitali ya wilaya ya Chamwino ambayo ni miongoni mwa zile hospitali nyingi zilizojengwa kwenye wilaya mbalimbali hapa mkoani Dodoma, lakini kwenye maeneo vile vile mengi hapa nchini kwenye mikoa mbalimbali imeshuhudiwa zikijengwa hospitali zile za wilaya. Zaidi ya hospitali 67 zilijengwa kwa mkupuo kwa maana ya awamu ya kwanza, zikitoka fedha nyingi kwenda kwenye hospitali hizo, na kubwa zilikuwa zimesisitizwa. Mfumo uliotumika ni ujenzi, mfumo wa ujenzi ni ule wa force account, kwa maana ya kuzingatia kupunguza matumizi, kubana matumizi, kitu ambacho kilikuwa ni kipaumbele kikubwa sana cha hayati Dr. John Magufuli na serikali yake, kubana matumizi kwa kadri iwezekanavyo. Ndivyo ambavyo ilikuwa na hospitali hizi zilikuwa zina nani vile vile zina jengwa hospitali hizo kwenye maeneo mengi hapa nchini. Kwa hivyo Chamwino ambapo tupo hapa ndivyo ambavyo imeshuhudiwa ikinufaika na hospitali hiyo ya wilaya. Lakini kando na wilaya ya Chamwino kuna wilaya ya Bahi na yenyewe ilinufaika na hospitali hiyo ya wilaya ambayo ilijengwa na chini ya uongozi wa hayati Dr. John Magufuli, serikali ya awamu ya tano chini yake, lakini maeneo mengi nchini. Na sasa tukiwa tunaelekea kwenye barabara hii kuu usiku, wakati tunakupitisha, pengine picha hazikuwa zinaweza kuonekana vizuri, tutakuonyesha miradi mingine vile vile ambayo ilijengwa na kuacha alama ikiwa inakusudia kugusa mahitaji muhimu kabisa ya wakazi wa mkoa wa Dodoma. Mradi huo ni mradi wa kituo kikuu cha mabasi cha mkoa wa Dodoma, lakini kituo kikuu hicho cha mabasi kipo karibu kabisa na Soko kuu la Job Ndugai, soko ambalo limepewa heshima na Rais Dr. John Magufuli enzi za uhai wake kwamba kiitwe Job Ndugai kutokana na namna ambavyo aliona kazi ya spika wa bunge Job Ndugai, kwa namna ambavyo alikuwa ameifanya kazi yake, na sasa ni miradi ambayo inabaki kuacha alama katika mioyo ya wakazi wa mkoa wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla ambao wanapita hapa. Kwa mfano kutoka kituo hicho kikuu cha mabasi hadi soko kuu la Job Ndugai ni kama mita 400 hivi ndio zinazotenganisha miradi hiyo mikubwa. Sasa mtu anaweza kanunua mahitaji kwenye soko hilo wakati akiwa anasubiri gari lake pengine lianze safari, na yeye akapata mahitaji yake muhimu kabisa. Na sasa tumeingia katika kata ya Buigiri, na ni kata hii ya Buigiri ambako ndiko kuliko na hospitali ya Uhuru, na baadhi ya wakazi mmoja mmoja wakiendelea kuonekana wanapunga mikono kumuaga mpendwa wao hayati Dr. John Magufuli ambaye sasa wanajihakikishia wenyewe, wanajiaminisha wenyewe kwamba ni kweli hatunaye, baada ya taarifa zile kutoka tangu Machi 17, ambapo wengine na wao kwenye maneno hapa na pale wanakuambia imekuwa ni ngumu sana kuamini, imekuwa ni ngumu sana kupata usingizi. Wanataka ukajihakikishie kwa kushuhudia namna ambavyo atakuwa anaagwa hayati Dr. John Magufuli pale katika uwanja wa Jamhuri. Nilikuwa nakwambia kwenye miradi ambayo nilikuwa ninahitaji kwamba jana wakati msafara huu ukipita, ikumbuke ilikuwa ni usiku sana, kwa hivyo hatukuweza kuonyesha kwa uzuri sana miradi ile, ukapata japo picha kwa mbali tu hivi namna inavyoonekana kwa uzuri wake, japo itakuwa kwa haraka, lakini tunaamini kwa leo hii sababu kumepambazuka vizuri kabisa, utashuhudia namna ambavyo miradi hiyo imetekelezwa. Nimekutajia mradi wa umeshuhudia namna mradi huo, miradi hiyo ambayo nimekutajia wa kituo kikuu cha mabasi, lakini kituo soko kuu la Job Ndugai. Baadaye tutakupitisha vile vile kwenye mji wa serikali maarufu kama Mtumba, lakini hivi sasa utakuwa unaitwa Magufuli City na ulipewa jina hili tangu enzi za uhai wa hayati Dr. John Magufuli. Kwa hivyo sio kadhani kwamba anaenziwa akiwa hatunaye. Alishuhudia vile vile na mwenyewe kwamba mji wa serikali unaitwa Magufuli City, na ni mji ambao ulitengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuwapatia huduma za pamoja wakazi wa maeneo mbalimbali nchini ambao baada ya serikali kuhamisha shughuli zake mkoani hapa, sasa serikali ikaona ni vyema huduma hizo zipatikane kwenye eneo moja, kwa maana kwamba kama ni wizara tuseme ni ya afya, mtu anaenda kupata huduma hapo, ama wizara ya katiba na sheria, wizara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, wizara zote ambazo zinatoa huduma kwa wananchi, basi wananchi hawa waende kupata huduma hizo kwenye eneo moja ambalo lilikuwa limetengwa. Na tuombe tu radhi mtazamaji kwamba picha pengine sio nzuri sana kutokana na mkingamo huo wa jua, lakini mpiga picha wangu pengine anaweza kukuonyesha tunakuelekea tu kwa huko mbali, ili angalau upate tu picha pia ya namna ambavyo safari hii yapata kilomita 30 na zaidi kuelekea kwenye viunga vya bunge ikiwa inapamba moto hivyo, na pengine jua linaweza likawa linakuzuia kupata kuona kwa ukaribu ama kuona kwa uzuri mwili wa hayati Dr. John Magufuli kwenye ile gari yake ambayo umeubeba huo mwili kutokana na hilo jua namna ambavyo lilivyo. Haleluya, tutaonana juu mbinguni kwa Baba ni wimbo unaoimbwa na baadhi ya wakazi wa Buigiri hapa ambao wamejitokeza kumwaga hayati Dr. John Magufuli. Nilikwambia awali mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC kwamba tulipishana na kundi kubwa la watu wakati tunakuja alfajiri, huku wengi watu wakiwa barabarani wamejipanga, lakini wakijipanga kwa mwendo kuelekea uwanja wa Jamhuri ambako ndiko shughuli ile ya kumwaga hayati Dr. John Magufuli itakuwa inafanyika pale kitaifa. Na wakazi hao wakaona ni bora wawahi mapema kabisa, hasa kwa kile walichokishuhudia jana pale katika uwanja wa Uhuru katika manispaa Ya Temeke mkoani Dar es Salaam kwamba kuna baadhi ya watu walijitokeza kwa mapenzi mazito sana lakini kundi kubwa la watu walishindwa kuaga mwili wa mpendwa wao kutokana tu na ratiba ya kutokuruhusu. Mwili ulikuwa ni lazima ufike hapa mkoani Dodoma na wakazi wa mkoa huu na taifa kwa ujumla lipate kushuhudia atakavyokuwa akiagwa kitaifa katika viwanja vya Jamhuri. Hivyo na wao wameona sasa isije katokea na wao wakakosa nafasi ya kuaga. Ni mapema kabisa, tangu majira ya saa 11 watu walikuwa wanajisogeza kwenye uwanja wa Jamhuri pale mjini Dodoma ambako ndiko safari yetu inaelekea kwenye viwanja hivyo. Lakini kabla ya kufika kwenye viwanja vya Jamhuri tutakuwa tukielekea katika viwanja vya Bunge ambako ndio kwanza tutakuwa tunaingia hapo.
Uko na nani? Haya, tengeneza hiyo niliyo. Haya.
Tuendelee na sasa hivi. Poa. Poa poa.
Tena. Sijaiona. Ndio inaishia hapo hiyo. Naweza nikaanza kuongea. Nasema naweza nikaanza kuongea tena sasa. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa msafara unafika katika viunga vya mji wa serikali ama kata ya Mtumba, ambako huku ndio unapatikana mji wa serikali, na watu sikia simanzi hiyo kutoka kwa watu, namna ambavyo wanaomboleza.
Na mtazamaji, huo ndio mji wa serikali kama ambavyo unaonekana kwa luninga yako kwa mbali japo, lakini haya ndio yalikuwa maono ya hayati Dr. John Magufuli kwamba huduma zote za kiserikali zipatikane katika eneo moja. Ni eneo lenye ukubwa wa aina yake na huduma zote, wizara zote zikipatikana hapo. Ni eneo kubwa ambalo bado linaendelea na ujenzi ama miundombinu ikiboreshwa ikiwemo barabara, na ni mwaka jana tu ambapo hayati Dr. John Magufuli aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya urefu wa kilomita 52 hivi ikiwa inahudumia mji huo wa serikali ama kuunganisha taasisi na taasisi zilizopo katika mji huo wa serikali. Ni mradi wa aina yake. Kando na hizo barabara na ofisi zenyewe za serikali zilizopo hapo, kwa maana ya ofisi za wizara mbalimbali, lakini kutakuwa na miradi ya vitega uchumi ambayo itazidi kupamba ama kuunogesha mji huo wa serikali. Na mtazamaji wa TBC, tukiwa tunaingia sasa mtaa wa Ihumwa ambako nako huko makubwa yalifanyika chini ya hayati Dr. John Magufuli. Sasa nikupeleke katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma ambapo siku ya leo itakuwa inashuhudiwa viongozi mbalimbali wakiwasili na wao kuja kuaga mwili hapa, na ninaarifiwa kwamba miongoni mwa viongozi wanaowasili kwenye uwanja huu kwa hivi sasa ni Cyril Ramaphosa, rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini. Na sasa tuungane na mwenzangu Annet Andrew ambaye yupo katika uwanja huo wa ndege wa Dodoma.
Kwa wanaipata sauti ya watu wakiwa wanalia.
Niko vizuri. Kenya tunawasikia watu.
Mbona huko na nani amesikia? Huku iko on mzee. Labda inawezekana upepo. Yeye anasema anawasikia, anasema anawasikia maombi.
Hata king'ora nakisikia.
Na mtazamaji wa TBC, huyo alikuwa ni Aneth Andrew akitujulisha yanayoendelea katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma, ambapo tumeshuhudia hapo namna ambavyo viongozi wakuu wa mataifa mbalimbali tayari wameanza kuwasili hapa nchini. Ni baadhi ya waombolezaji hao ambao wamejitokeza humu kwenye barabara kuu ya mkoa wa Dodoma na Morogoro wakiwa wanatoa salamu zao za rambirambi ama heshima zao za mwisho kwa mpendwa wao hayati Dr. John Magufuli. Tumepita sasa ama tumefika kwenye kata ya ambapo hapa ni kata Nzuguni kwenye miradi ile ya kimkakati ambayo tumekuonyesha soko, lakini tumekuonyesha hapo kituo kikuu cha mabasi cha mkoa wa Dodoma, namna ambavyo ni miradi ambayo tumeizungumza kwamba ni miongoni mwa miradi iliyoongeza thamani kubwa katika jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla wake, zikiwa zote ni hizo ni harakati ama juhudi za hayati Dr. John Magufuli kuhakikisha makao makuu yanakuwa makao makuu kweli. Na sasa tunaelekea maeneo ya St. Gaspar pamoja na Martin Luther ambako huko yanako kwa mbali unaweza kaona watu walivyojitokeza kwa wingi kutoa heshima zao kwa mpendwa wao hayati Dr. John Magufuli, na wanashuhudia hivyo namna ambavyo msafara ukipita na wakiwa wanatoa heshima zao kwa namna yoyote wanayoweza kutoa heshima zao hizo za mwisho, kwenye kuweka vitenge, kutupa mashada, maua ama majani haya yanaonekana.
Punguza kidogo.
Nitamwambia.
Haya, poa.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa tukiwa tunakaribia maeneo ya katikati mwa jiji, tukiwa tupo maeneo ya Emmaus hapa sasa hivi, ninakupeleka tena uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma ambapo sawa, bado tupo katika maeneo ya Kisasa na sio Emmaus kama nilivyosema, kilomita kama 5 hivi hadi kufika bungeni ambako ndiko itakuwa kituo chetu cha kwanza ambako mwili wa hayati Dr. John Magufuli utakuwa unaagwa pale bungeni na kisha baadaye upelekwe katika bunge. Lakini baadaye nitakupeleka tena uwanja wa ndege pale kwa Anet ambaye atakuwa anatuambia kuna mgeni gani anawasili hivi sasa ama kiongozi gani ambaye atakuwa anawasili. Lakini hivi sasa shuhudia na masikia kile ambacho kinasikika kwa wananchi ambao wamejitokeza barabarani hapa. Na mnaambiwa sasa Anet Andrew yupo tayari katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma kutujuza ni mgeni gani anayewasili hivi sasa katika uwanja huo. Anet Andrew, karibu. Asante Anet Andrew kutujuza kinachoendelea hapo katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma. Bado tupo maeneo ya Kisasa ambapo wakazi ni wengi wamejitokeza, kila mtu na lake, kila mtu na namna anavyoomboleza msiba huu mkubwa kwa taifa, msiba mkubwa kwa bara la Afrika, hasa kwa namna ambavyo wananchi wanaonyesha vile ambavyo wanamwenzi hayati Dr. John Magufuli, wakijitokeza mabarabarani humu wakitoa ishara za kila namna, yote kwa yote ikiwa ni katika kumwaga mpendwa wao ambaye amewatendea makubwa, hasa vinywa vya wanadodoma vikikiri kwamba ameiheshimisha Dodoma, ameipa heshima kubwa, ameipa hadhi kubwa Dodoma. Na sasa tukiwa tumeingia kwenye mitaa ya Emmaus, watu bado ni wengi kweli kweli.
Na mtazamaji wa TBC, tupo katika makutano ya barabara ya mitaa maarufu kama kwa Shabiby ama Morena, lakini hivi sasa nakupeleka tena uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma ambako huko mwanzangu Anet Andrew yupo tayari tena kutuarifu kinachoendelea hapo, lakini tumesalia na dakika chache sana kuingia kwenye viunga vya bunge. Ni hatua chache kutoka hapa tulipo tutakuwa tunaingia kwenye viunga vya bunge. Hivyo Anet Andrew, kama upo tayari, ni kupasie tena na nafasi utuarifu kinachoendelea katika uwanja huo wa ndege wa mkoa wa Dodoma. Lakini kinachoendelea hivi sasa, tukiwa ni mita chache kutoka hapa hadi katika viwanja vya bunge, watu ni wengi sana waliojitokeza humu barabarani kumlaki hayati Dr. John Magufuli. Nami kwa kadri ambavyo nitakuwa napata nafasi nitakuwa nakupa nafasi mtazamaji na msikilizaji wa TBC uone namna ambavyo watu wanaendelea kumlaki hayati Dr. John Magufuli. Lakini kwa upande wa pili wa luninga wako hapo unaiona ndege ikiwa hewani inayoonekana hapo ni ujumbe kutoka nchi ya Namibia ambao wanakuja pia kuungana na Watanzania kuomboleza msiba huu mkubwa uliolikumba taifa la Tanzania, kadhalika bara la Afrika. Na kama Wanaafrika wanajumuika na Tanzania kuja kuomboleza pamoja msiba huu mzito ambao bado unaonekana imekuwa ni ngumu kubebeka kwenye mioyo ya Watanzania na akili bado zinagoma kama ni kweli hatunaye hayati Dr. John Magufuli, lakini ndio uhalisia mambo ulivyo, na Watanzania wanaendelea kujitokeza kwa wingi wakiwa wanajitokeza na wao humu barabarani wakiulaki mwili huu. Na sasa tupo katika viunga vya bunge tukiwa tumewasili kwenye viunga hivi vya bunge na kukabidhi nafasi ya Anet Andrew, tuambie kinachoendelea hapo, lakini tayari tupo kwenye viunga vya bunge. Ninashuka. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa ni rasmi tumeingia katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo mwili wa hayati Dr. John Magufuli unawasili hapa, na simanzi ni kubwa kutoka kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vilio vinasikika kweli kweli kutoka kwa wabunge, namna ambavyo wanaomboleza hapa, vilio hivyo vikisikika kutoka kwao, na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiwa wako hapa kama sehemu ya waombolezaji sambamba na wabunge ambao nao wanaomboleza na Watanzania kwa siku ya leo, wakiwa wanaongoza Watanzania kutoka maeneo mbalimbali, na wao wanaomboleza pamoja kwa siku hii ya leo. Ni msiba mzito kweli kweli, simanzi imetanda kwenye viunga hivi vya bunge, na baadaye kidogo nitakuunganisha na mwenzangu Victoria Patrick ambaye yeye atakuwa anakuletea matangazo kutokea hapa kwenye viunga hivi vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akituarifu kinachoendelea kwa hivi sasa kutoka hapa kwenye viwanja hivi.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, vinasikika vilio visivyomithilika kutoka kwa wabunge walioko hapa. Simanzi imetawala, ni simanzi kweli kweli. Mwili huo unapelekwa taratibu na askari hao maalum kwa ajili ya kwenda kuwekwa sehemu ambapo mwili huo utakuwa unaagwa kwa siku ya leo na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni simanzi iliyotanda kwenye viunga hivi vya bunge, si wanaume si wanawake, machozi yakimiminika kutoka kwenye nyuso za wabunge hawa, namna ambavyo wamepokea msiba huu haswa baada ya gari hii kuingia kwenye viunga hivi vya bunge. Imekuwa ni simanzi kubwa kwa wabunge hawa ambao wamepigwa na simanzi, ganzi ikiwa imetawala kwenye mioyo yao. Ndicho kitu kinachoweza kuelezeka kwa wepesi ama kwa uharaka kutokea kwenye viunga hivi vya bunge.
Waheshimiwa wabunge, naomba tutulizane. Ndugu zangu waombolezaji wote tutulizane. Tumekutana hapa kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, kumuaga ndugu yetu, mwenzetu, viongozi wetu, rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwanza kumuaga, lakini pili kumwombea kama wenzake. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na upande wa serikali kote kwa kutupitisha kwenye ratiba hii ambayo ni ngumu kwa siku ya leo, ambapo ndipo tuna shughuli ya kitaifa kwa ajili ya kumuaga mpenzi wetu. Tunasema asante sana. Kwa jinsi hiyo muda wetu ni mdogo, na kwa hiyo nitaongoza shughuli moja kwa moja
Spika wa Bunge la Zanzibar, Mheshimiwa Katibu wetu wa Bunge, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu jamaa, marafiki mlioungana nasi hapa bungeni. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa nikiwaomba sasa tumuombee ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa mmoja wetu katika jumuiya hii ya Bunge kwa kipindi chake chote alichokuwa mbunge na waziri katika serikali yetu, na hatimaye akawa rais, akawa bado ni mmoja wetu. Naanza ibada hii katika jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtakatifu, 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 Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Ulituumba sisi wanadamu kwa mfano wako na ukatupa utashi ili tukujue, tukupende, tukutii na tukutumikie na mwisho turudi kwako mbinguni. Tunakuomba umpokee hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekubaliwa nawe. Wewe ndiye uliyependa azaliwe nchini Tanzania na ukaruhusu tumchague kuwa rais wetu, na Roho wako Mtakatifu akamuongoza vyema. Alitekeleza majukumu yake kwa bidii na ujasiri. Alikuwa mvumilivu, mwema na mwajibikaji wa mfano wa kuigwa nchini kwetu na kwingineko duniani. Daima alitukumbusha amri uliyotupa watu wote kufanya kazi. Alikuasa siku zote tukutangulize wewe na kukutumainia. Alijitahidi kulishika neno lako na kuliweka kwenye matendo kwa unyenyekevu mkubwa. Tunakuomba umpatie tuzo uliyoahidi ya furaha ya milele mbinguni. Tunamwombea faraja mke wake, mama yake mzazi, watoto, ndugu zake na wote waliohuzunishwa na msiba huu, hasa Watanzania wote. Zaidi sote tunaliombea kifo chema, kwani hatujui siku wala saa utakapotuita. Ee Mungu, tunamwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Naomba ndugu zangu msimame kwa heshima, tumalizie kwa ile sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe kosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Roho ya
Kukutana hapa tukiwa tumegubikwa na huzuni mkubwa kumuaga kipenzi chetu sana hayati Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyetuongoza kwa uweledi mkubwa na mapenzi makubwa chote cha uhai wa mtumishi wako. Ulimpa nguvu, uwezo, uhodari, ubunifu na upendo kwa Watanzania, na sasa amemaliza kazi, umemruhusu alale. Kwetu sisi huzuni kuu, kwa kuwa hatumuoni tena katika ulimwengu huu. Tunaomba utupe nguvu na baraka zako kwa viongozi wote waliobaki waweze kutimiza majukumu yao kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Tunapoanza kuanza msimu mpya, usituache Bwana. Mpe Mama Samia Suluhu, rais wetu mpendwa, faraja kuu. Mpe Baba Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa faraja kuu. Mpe Baba Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania faraja kuu. Baba mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya amani ya Tanzania. Unatupenda Watanzania, tunajiachilia mikononi mwako safari zote hizi ambazo tunazoenda kwa mpendwa wetu, mtumishi wako, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo anaitwa hayati. Uongoze msafara mzima mpaka atakapolazwa tarehe 25 pale nyumbani chake Tunakuachia ya Baba katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. La milele mpe Bwana na mwanga milele muangazie, apumzike kwa amani.
Asante sana Mheshimiwa Anna Lupembe, yeye ni mwenyekiti wa wabunge wastaafu wote. Sasa nimwite Mheshimiwa Omar Ali Omar ambaye atapata dua kuwakilisha waheshimiwa wabunge wastaafu. Omar Ali Omar, mbunge wa Wete.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote, kwanza kwa heshima na taadhima, naomba sote tuliopo katika hadhara hii ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu, basi ndani ya nyoyo zetu tuseme tumemsamehe kwa nafsi zetu, ili Mwenyezi Mungu mtukufu aweze kumpokea. Naomba kwa sekunde mbili tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika ardhi na mbingu, kwa uwezo wako na utukufu wako na rehema zako, tunamuomba Mwenyezi Mungu umlaze mahala pema mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli apumzike kwa amani. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako na utukufu wako na rehema zako na baraka zako, mjalie mpendwa wetu, umuondoshee adhabu za kaburini. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na rehema zako na baraka zako, umjalie mja wako huyu hayati John Pombe Magufuli safari yake uifanyie wepesi, na kila lenye uzito Mwenyezi Mungu wewe unalijua, na umuondoshe uzito huo. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na rehema zako na baraka zako, uipokee roho yake kwa salama na amani. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu wa rehema na amani, Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tuliobakia, akiwemo rais wetu mpendwa Mama Samia, utujalie tuishi kwa amani na upendo, ya Rabbi, kwa fadhila zako na utukufu wako na rehema zako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin.
Asante sana sana Mheshimiwa Omar Ali Omar kwa dua hiyo. Naomba kila mmoja wetu aendelee kuwa anaomba kwa imani yake kumwombea kiongozi wetu. Moja kwa moja nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kifupi sana kwa ajili ya utambulisho, na atafuatiwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, viongozi wote mlioko hapa machache.